Unaharibu sasa hivi.
Vipi?
Karibu.
Vipi? Wasanii wako tayari wote wameshashika script?
Hawa hawana wasiwasi kabisa kabisa. Wasanii nimewapika huu mkono wangu kidogo tu tayari washashika. Kazi kwako sasa. Ila nafikiri nikutambulishe kidogo. Kigobora?
Naam mwalimu.
Hebu njoo. Huyu bwana ni msaidizi wangu. Kama mimi sipo mazoezini, anakuwepo huyu. Kwao naomba tushirikiane naye. Huyu ndo kameramani wetu.
Karibu sana. Karibu sana kameramani. Sawa.
Naomba ushirikiano.
Sawa mwalimu. Tukua pamoja naye sana.
Wasanii, huyu ndo kameramani wetu atakaye turekodi hii sinema.
Asanteni sana.
Naomba ushirikiano.
Basi sawa. Basi mimi naomba leo nipumzike. Kesho asubuhi na mapema tuanze kazi.
Tuliamshi leo.
Naomba tuanze kesho asubuhi na mapema.
Sawa. Unasemaje?
Sawa, hakuna shida.
Kwa muda huu naomba tupumzike, tungoje kesho tujiandae na shooting.
Sawa mwalimu.
We! Wa! Mimi nafikiri tujiandae kesho.
Mambo
Poa, niambie.
safi.
Pendo. Hivyo ndio utacheza queen katika movie?
Ningecheza kweli si ningelinga. Wapo watakacheza makwenu utawaona.
Kama kina nani? Maana mimi naona kabisa wewe ndio unafaa kuwa queen katika movie hii.
Unamkumbuka alikuja kupokea? Yule ndo atakacheza kwini kwenye movie.
Naomba nisikilize. Mimi ndo kameramani. Mimi ndo nimepanga kila kitu. Sawa? Pendo, najua kwa ni mzuri. Tangu nimefika hapa kambini kwenu, wewe ndio binti ambaye mimi nimevutiwa kabisa na wewe. Na mimi ninachokwambia, kama ukiwa mtu wangu, utakuwa queen katika movie na movie zote ambazo mimi nitakazofanya.
Kwa hiyo kuniambia nikiwa katika mahusiano na wewe ndo nitacheza kweli kwenye movie.
Sio hii tu, hata zingine zote. Wewe jue ni mzuri. Na mimi ninachokwambia, toto hilo.
Basi sawa. Kama unaniahidi kweli na ndio ndivyo itakavyokuwa, basi ondoa shaka.
Basi sawa.
Mnaonekana mna furaha sana. We. Wa. Sasa naomba wasanii wangu mjiandae tayari kwa shooting.
Samahani. Mzee Msisiri. Mimi siku ya leo sisikii vizuri kabisa. Nasikia mwili wote unauma. Nimechoka sana. Sijajua ni mbu wale wa jana. Mimi nina ombi. Naomba nisikilize hali yangu kidogo. Ila kesho asubuhi naomba tuendelee na kazi. Alafu kuna kitu nataka tuzungumze.
Mimi na wewe. Cha heri cha shari.
Cha heri kabisa.
Maana hawa ni wasanii wangu. Nimewaahidi tunakuja kushuti. Sasa ikiwa kesho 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 Hao watanielewa vibaya, au sio jamani?
Kweli kabisa.
Wataona labda hapa nimekuja kudanganya danganya,
Usijali.
labda mimi unanidai wewe bwana, au vipi, wakati hela zote tumeshakupa tayari. Funguka bwana.
Usijali. Ni kitu cha heri kabisa.
Sasa wasanii wangu, huyu ni binadamu, katoka nyumbani kaja hapa mzima, lakini kulala kuamka mwili unamuuma. Tumsikilize, tumpe nafasi, tukamtafutie madawa. Kesho sio mbali, akipata nafuu kesho tutaendelea na shooting. La kama ataendelea na hali yake ya ugonjwa, tutajua la kufanya hiyo kesho. Sawa jamani?
Sawa. Ndio.
Sasa naomba muendelee kusoma script, muimarike zaidi, ili tukiingia tu tunatiririka. Sawa?
Sawa.
We.
Wow.
Wa.
We.
Basi napanga schedule. Napanga schedule baba.
Sawa. Kameramani, kama unajisikia vibaya sana tukutafutie mrubani tukuchemshie unywe.
Ah, ndugu yangu. Mwarobaini tena? Yaani hapa kwa saizi ungenitafutia kabinti kadogo dogo, kagoli. Yaani kibichi kabisa. Wewe, kangekuja kunikanda kanda hivi. Ingekuwa vizuri sana. Yaani nakwambia, hata sasa hivi hapa tungeendelea kushuti.
Vipi huyu? Ah! Sasa binti ndo dawa? Ah.
Wote tunazoeana kushuti hawezi. Umeona mdogo wangu? Nakuamini. Tunapotezeana muda tu hapa. Bora tungeendelea na masomo tu.
Ah. Asha. Hivi unajua kuwa ni binti mzuri sana? Kwa nini wasikuchezeshe queen katika movie hii?
Watu wanatoa rushwa ngono ili tu wachezeshe wao kama makwini. Farida mwenyewe anaishi na mwalimu.
Ah. Mwalimu kitu gani bwana? Eh? Mimi ndo kila kitu. Ningopo mwalimu wenu anaweza kuyamaliza yote haya. Basi asingekuja kutuita watu maprofessional kama sisi. Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi ndo cameraman. Sawa? Mimi ndo ninachagua casting, nani akae wapi na nani akae wapi. Unapata vizuri? Na ndio maana hata jana mimi nikasema kwamba najisikia vibaya, lakini sio kweli. Ile yote nimefanya kwa sababu yako. Ili nipendekeze zaidi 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 na zaidi, wewe upate kuchukua nafasi ile. Mimi nitakufanyia utakapo queen katika movie hii. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi ndo naipanga kila kitu. Mimi ndo kila kitu hapa. Hakuna cha mwalimu wenu wala cha nani.
Kweli?
Ah, Asha, mimi nitakudanganya? Mimi ninachokwambia mamangu. Eh?
Kwa hivyo movie mimi queen.
Wewe utacheza queen. Sawa?
Usije ukanidanganya.
Ah. Unajua mtoto mzuri kama wewe. Hmm? Mashallah jamani. Mwenyezi Mungu kaumba nyie jamani. Hmm? Sasa nisikilize basi. Naomba baadaye uje chumbani kwangu, sawa?
Haya.
Umeelewa?
Sawa.
Mm.
Alex, hivi unaonaje ya maisha ya kambi?
Yeah. Ah, mimi na kawaida tu ya maisha kambini. Au unaonaje mwenzangu?
Ah, mimi naona tunapoteza muda. Unajua mitangia sasa hivi nilikuwa nimekaa muda karibia tuna wiki moja, nilitegemea kama tulikuwa tumeshamaliza kushuti.
Hiyo unaloongea na kweli. Sasa mimi nashangaa. Kwa nini tunachelewa kushuti? Unajua mimi kiasi unajiuliza jibu sipati. Tunacheleweshwa na nini? Kama kameramani kama mnaisha kuja tayari. Sasa kwa nini hatushuti? Je, mimi najiuliza hapo jibu sipati unajua? Tungekuwa kule katika kazi zetu kuchota maji. Sasa hivi tumeshaingiza shilingi 2 shilingi 3.
Unachokiongea Alex ni kweli kabisa. Muda mrefu sana tunaopoteza mpaka sasa hivi tupo kambini tu.
Eh? Unajua mimi nakaa najiuliza lakini jibu sipati. Inakuwaje?
Ah, habari zenu jamani.
Ah, safi vipi hali bwana?
Safi salama.
Salama kabisa.
Ndio tupo.
Samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu nahitaji kukifahamu. Kuna huyu binti Farida. Kuna tetesi nimezipata kuwa anatembea na mwalimu, ni kweli?
Ah.